Tunataka tufikishe ile consciousness ya customer care kwenye eneo hilo. Tukiri kwamba muda mrefu tumekuwa tukitoa huduma bila kuwa tumeinvest sana kwenye maeneo haya. Iwe kama yani ile hospitality tunayoiona kwenye mahoteli makubwa, mtu anaamua aende Yati hoteli kula pilau ya shilingi 100,000, aache kule kwingine ambako pilau hiyo hiyo si ajabu tamu sana inauzwa shilingi 5,000. Hiyo ndio vision yetu. Itatusaidia sana kuwafanya wananchi wetu wajisikie vizuri sana. Mimi mwenyewe shahidi, nayo simu yangu hii tuitangaza public kwamba ukiangalia matatizo mengi yanayoletwa hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Kabula, ni matatizo ambayo tu angesikilizwa yule mteja, akapewa tu muda kusikilizwa, akaongea we, alafu akapewa neno dogo tu, angefurahi, angebariki, hata angekuingia na nyimbo. Mimi naona maajabu. Yaani mpaka anasema mbona nyinyi tukishaleta matatizo yetu huko tunasikilizwa kuliko hawa walioko huku. Tukajua ile ni swala la kimfumo na ni evidence based strategy. Ndio maana mimi nilitoa namba yangu na naibu wangu, tunajifunza mambo mengi sana. Lakini pamoja na hayo, ambako tunaelekea sasa kusuka mfumo ambao ni advanced, uende mpaka kwenye simu, yani huko huko utakuwa unaingia tu kwenye simu huko nyumbani kama ulivyosema, unapeleka mtandao mzima wa wahusika, unaona kuna problem iko wapi. Ukitaka kuselect kwamba ni confidentiality yangu nataka ione hii waziri tu au naibu au nani, na yenyewe itakupa hiyo option. Hii ndio wataalamu wanaoifanya. Lakini kwa sasa nini kinaendelea? Tuna namba yetu ya wizara 199 ambayo pale wako wataalamu wa huduma kwa mteja. Juzi alinitumia mteja mmoja hapa akasema, mama, kwa kasi mnaoenda nao sasa hivi hata Jumapili ukipiga namba zinapokelewa. Ina maana na kwenyewe kulilegalega. Kwa hiyo unaona kwamba hii namba ipo toka enzi zile za zamani tu, ina kama mwaka mmoja ilizinduliwa huko nyuma. Huo ni mfumo unaofanya kazi. Mtanzania yote akipiga 199 anapata huduma, lakini pia wanatoa elimu za afya. Lakini katika vituo vyetu kuanzia kwenye zahanati, nakumbuka nikiwa TAMISEMI tulifanya kampeni kubwa, kila kituo kiwe na namba ya simu kimebandika mabango. Mtakuwa mlionaona kwenye maeneo yenu, kama bado yanaendelea. Lakini hata hizi taasisi pale ukifika kama Muhimbili unakuta namba zipo. Lakini tuna maafisa ustawi wa jamii, tuna maboksi ya maoni, tuna zile kamati za kituo ambazo zina wawakilishi wa wananchi, na zenyewe tunataka tuziimarishe ili zielewe wajibu wao, sio kuja kukaa tu vikao kupitisha manunuzi. Lazima zirudi zipeleke feedback kwa wananchi na kero zile waje nazo kutoka kwenye vikao vyao kule ambako wanakaa kwenye kijiji. Lakini ukifika kwenye vituo vyetu utaona kuna strategy ya niulize mimi. Yaani kuna mtu mmoja anakuwa anapita anatembea. Lakini sasa ndio hivyo tunavyosema tunaweka mifumo, wengine wanazembea. Kwa hiyo hii awareness leo naitoa hapa na kwenu ili mkifika hata mnapotembelea kule muone hii mifumo inafanya kazi ama haifanyi kazi. Pengine tunaweza tukaendelea kuhamasisha wakati tunakwenda kwenye advanced strategy kama niliyosema ya maoni kwenye kiganja chako. Lakini pia sio Watanzania wote wanaweza wakawa na simu. Bado watu wetu tunawajua. Ndio maana tunakwenda na backup za hizi manyo katika kila facility. Lakini namba za viongozi za MDMO na MRMO pia kule zimebandikwa mpaka za wakurugenzi. Kwa hiyo tumeenda kama jana juzi nilikuwa pale Benjamin Mkapa, wamezindua mkataba kwa mteja. Tena nilikuwa natembea nao tungewaonyesha hapa. Yaani ni kwamba tumesema huu mkataba kwa wateja ambao umezinduliwa kwenye taasisi ya Benjamin Mkapa na taasisi zingine zinazo Muhimbili na wapi, nchi nzima wachukue ile sample. Lakini hivi ninavyoongea amekuja mkuu wa chuo cha utumishi wa umma Mtwara, amesema mimi sasa nimeshawaelewa, nataka niwatengenezee package ya customer care ili watumishi wetu wafundishwe kama wanavyofundishwa wa NMB, wa CRDB, wa ATCL na mashirika mengine. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa sababu mmeliona. Tunaamini kwamba huu ni msingi ambao tukiinvest consciousness ikawepo, hata wananchi wakijiunga na bima watatumia vituo vyetu, kwa sababu kujiunga na bima ni swala lingine, lakini sio lazima akishapata kadi yake ya bima aje kwenye kituo chako, ata opt ndio atakwenda kula pilau Yati hoteli ambao ni very expensive, alafu ata damage mfuko wa bima tena. Lakini customer care ikiwa iko vizuri huku na investment tunazoenda kuzifanya, basi ile kutakuwa na equilibrium nzuri ya marejesho ya pesa za bima kwenda kwenye vituo vyote na vituo vyetu kupunguza utegemezi kwenye serikali kuu, maana watu hawatalisusa lile pilau la bei rahisi. Naomba kwa